Maana kinasema chuo, yeye hasikii wenye dhambi.
Hearing. Because the word says, he doesn't hear the sinners.
Na kama uko sawa, moyoni mwako una amani, huna lolote kinyume na Mungu, na tumaini lako liko kwake yeye, na unaomba jambo haliji, dhamiri yako haikuchomi na lolote lile.
And if you're okay, in your heart you have peace, you have nothing contrary to God, and your hope is in him, and you are praying something doesn't come, and you're not hurt, be calm.
Haya, tulia. Ndio maana ridhika sasa.
Now that's being contented.
Amen.
Amen.
Kweli una dhiki kweli, una uharibifu maishani mwako, lakini moyo wako hauhukumiki.
Truly, you have tribulations. You have distractions in your life. But your heart is not being condemned.
Ukiwaza hivi huhukumiki na jambo, na kama hauhukumika nalo, unaomba msamaha kwa kufuata njia iliyowekwa na Bwana.
When you think of that, you're not judged from anything. And when you're condemned, you pray for forgiveness. Going in the way that was put by the Lord.
Njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama mkikubali na kutii.
Come, we reason together, says the Lord. Even though your sins are red, they'll be white. When you accept and obey, confess your sin one to another and pray for each other.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha rehema atapata.
One who hides his sin will not prosper. One who confesses and leaves them, they will get all the mercies.
Rehema atapata. Ndio una dhiki kweli, una mambo magumu maishani, una kutofanikiwa maishani, una dhiki mwilini mwako na dhamiri yako ni safi.
There you have tribulation. You have so many hardships in your life. You have lack of prosperity. You have tribulations in your body, and your conscience is safe.
Haya, tulia.
Then be cool.
Tulia kwa huyo Mungu, mwekee yeye tumaini.
Calm in God and have his hope in him.
Roho wa Mungu yuko ndani mwako, husikii dhamiri yako inakuhukuma na jambo, muombe yeye.
And the Spirit of God is in you, and you're not condemned with anything. Pray to him.
Havijaja, tulia.
And they have not come. Be calm.
Sasa kule kutulia kule, kumtumainia Bwana, huko ndio kuridhika.
And be calm and hoping in the Lord. That's contentment.
Atafanya kazi,
He will work.
atafanya kazi, atafanya kazi.
He will surely work. He will surely work.
Maana atakaye kukutetea wewe sasa ni Bwana Mungu.
Because the one who fights for you, it's the Lord God.
Umemwacha yeye akutetee.
You want him to save you.
Shetani hatashinda, atashindwa.
The devil will be overcome because you have a defender who is alive, who is true.
Maana una mtetezi aliye hai, aliye wa hakika, Kristo Yesu Bwana wetu, aliyefufua Lazaro siku ya nne ameoza na akawa hai kwa jina la Yesu.
Jesus Christ our Lord. One who resurrected Lazarus, and he was alive once again.
Huyo ndiye mtetezi wako.
That's our defender.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakutetea, atakutetea.
He will fight for you. He will surely fight for you.
Wengi mwakosa kinga, zimekufa wengi.
So many of you have no defense.
Kinga zenu zimekufa kwa kumtenda Mungu dhambi.
You have no defense, it's dead because you sin against God.
Unaishi na mkeo umejaa vita,
You are staying with your wife with lots of wrangles.
unaishi na mumeo umejaa uchungu, hivyo huna kinga.
You are staying with your hubby with lots of bitterness. You don't have defense.
Roho wa Mungu anakaa mbali na wewe.
The Spirit of God is so far away from you.
Ndio unaona dhiki ikija, huna kinga.
That's when tribulations come. You don't have defense.
Kinga ni Kristo Yesu mwana wa Mungu, na Roho wake hana makao ndani yako, maana umemhuzunisha kwa kuwa na uchungu na jirani yako.
Defense is the Lord Jesus. And the Spirit has no inhabitants in you because you have grieved him by having bitterness with your neighbor.
Haleluya!
Hallelujah.
Utamuita hata sikia.
You will call him and he'll not listen.
Amen.
Amen.
Mpaka utaona mpaka ugharimike ndio upate uzima.
You have to bear all the curse to be okay.
Uchinje kuku kwa waganga ndio upate uzima.
And you go to slaughter all chickens.
Ni njia mojawapo hilo kwa wale wasioamini, lakini njia ya hakika
It's a way to be okay for those who don't believe. But the way that's true, the Lord Jesus.
Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.